Sasa imekuwaje sisi kama manispaa, baada ya kuonana na Aisha nilijaribu kumdodosa wanaishije, na sasa hivi kuna ugonjwa wa korona na mambo kama hayo. Alinieleza mambo matatu kwamba tunaishi kwa misaada toka kwa wafadhili mbalimbali, wanatuletea chakula, lakini changamoto tulionayo sasa hivi pia tunahitaji chakula na sukari imepotea, hatuna sukari. Lakini kubwa zaidi, kituo chetu kila wiki tunatumia 150,000 kwa ajili ya kunyonya maji machafu. Mnaweza mkafikiria kama na watoto karibu 100 na kila wiki hana anayempa fedha, na kila wiki anatumia 150,000, anapata wapi? Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu, mimi na wewe hatuwezi kujua. Kwa hiyo mama yetu, tumeona tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya aliyotupa, lakini zaidi karibu wote tulio hapa, Mwenyezi Mungu ametujalia watoto wana bahati ya kukaa na sisi. Hawa watoto ni wetu sote. Kwa hiyo mimi pamoja na wakuu wa idara tukaona katika sikukuu hii ya Idi tuje tukutembelee. Tumekuletea kitu kidogo kwa sababu ni juzi kuamkia jana. Tumeleta mchele kilo 100 huo hapo, tumeleta sukari kilo 50, tumekuletea unga kilo 100, tumeleta maharage kilo 20, tumeleta ndoo ya mafuta lita 20, tumeleta katoni moja ya sabuni, tumeleta sabuni za kunawia mikono pamoja na sanitizers, tumeleta nyama kilo 10, tumeleta sabuni ya unga mifuko miwili. Lakini pia nilichojifunza, una watoto kwenye hiki kituo, kwa hiyo tumekuletea kila, kama unavyoona hili boksi tumeleta 50 ya aina hii. Lakini pia hiki kiboksi kimoja kina pisi 100, kwa hiyo unaweza kuzidisha 100 mara 50 ukajua tumeleta kwa idadi gani. Halmashauri tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii inayoishi ndani ya eneo lake inapata huduma ambazo halmashauri ina uwezo nazo. Kwa hiyo mama yetu, ni kuombe pale ambapo utaona kwamba kuna changamoto ambayo iko ndani ya uwezo wa halmashauri, basi karibu na sisi. Sasa tunafungua mlango na kuwaomba wadau wote wenye nia njema na kituo hiki, basi kituo kinahitaji vyakula na hayo yote niliyoyataja. Lakini pia nilipata ombi la barakoa za nguo. Naomba nikuahidi kwamba baada ya sikukuu zaidi tutaangalia uwezekano wa kuzitafuta, tutakuletea kwa idadi ya watoto ambao unao.
Jina langu mimi naitwa Zaidia Nuru Hassan, ndio mkurugenzi wa hapa au mlezi, bibi, shangazi, mama, majina yote, vyeo vyote ninavyo. Ukitaka uhakika watoto njoo tu utasikia ananiita bi mkubwa, mwingine dada, vyovyote vile, ili mradi wamekuwa huru na mimi. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa wazazi, ndugu, jamaa mliohudhuria pamoja na chama chetu pendwa, kuona kwamba kuna umuhimu wa kuja hapa kuwaona vijana wenu, watoto wenu au watoto wetu, kwamba ya kuzungumza yako mengi, lakini kutokana na muda unavyokimbizana mmeelewa, hata nisipoelezea kituo chenyewe au watoto wenyewe ni darsa kwenu, na ndio maana mmekuwepo hapa. Nichukue tu fursa hii kutoa shukurani zangu za dhati kwa niaba ya familia yangu hii ya Ijango Zaidia Orphanage Center, kwamba tunashukuru kwa jitihada mlizozifanya mkaja kutukumbuka kuwaona watoto hawa.
Naitwa Rashida Amin, ni mwakilishi wa kituo cha Ijango Zaidia Orphanage Center. Tunapenda kuwashukuru kwa hiki mlichotuletea, japokuwa nyinyi mnaona kidogo, lakini ni kikubwa kwetu. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awazidishie kwa mlipotoa.
Jina naitwa Rashadu Sadi, ni mmoja kati ya watoto wa hiki kituo cha Ijango Zaidia Orphanage Center. Napenda kuwashukuru kwa mchango wenu, kwa mlichokionyesha kwetu. Napenda kuwashukuru kwa mlipotoa, au Mungu aongezee